Sana. Mimi kwa jina naitwa Profesa William Mwegoha, ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye banda letu la Chuo Kikuu Mzumbe ambapo mwaka huu tumejipanga vizuri kuja kuonesha yale ambayo tunayafanya kama Chuo Kikuu Mzumbe, na maeneo makubwa ambayo tunayaonesha, kwanza tunaenda kwenye kazi zetu kuu ambazo tunazifanya ambayo ni ufundishaji. Kwa hiyo kwenye eneo la ufundishaji tumejipanga kuja kupromote program zetu. Tuna program za kutosha nyingi sana upande wa bachelor, lakini pia tuna program za kutosha upande wa umahiri, yani masters na pia PhD, lakini pia tuna program nyingine za chini za diploma na cheti ambazo hapa huduma zinapatikana. Kazi yetu kubwa ni kuelimisha jamii wafahamu zile program na waone faida ya kuja kusoma Mzumbe, na tuko tayari tumejipanga kwanza kuelimisha, lakini pia kuwapa msaada wale ambao wanahitaji kwa ajili ya kupata udahili. Na kama niseme tu kidogo kwenye hilo eneo kwamba program zetu ni nzuri kwa sababu tunalenga sana kwenye kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ambayo inawaandaa vijana wetu au wahitimu wetu kuja kupambana na hustle za maisha au kwenye soko la ajira, lakini pia kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatia moyo wale ambao wanahitaji kuja waje wajielimishe hapa kwenye banda letu, lakini pia wapate nafasi ya kufanya udahili kwenye chuo chetu. Lakini eneo lingine ambalo tunaliangalia na kuja kulionyesha hapa kwenye mabanda yetu hii, kwenye banda letu la Mzumbe ni shughuli zetu za utafiti. Tunafanya tafiti mbalimbali ambazo kiukweli tunalenga tafiti zile ambazo zinakuja kujibu maswali ya changamoto ambazo tunazo kama jamii ya Watanzania, lakini pia kama raia wa dunia. Na tafiti zetu nyingi zimelenga sana kwenye kusupport mifumo ya afya, lakini pia kuangalia mambo ya biashara, kuangalia upande wa management na utawala, mambo ambayo ni ya msingi. Sisi Chuo Kikuu Mzumbe tuna slogan yetu, tuna msemo wetu unaosema Chuo Kikuu Mzumbe tujifunze kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo sisi tuna focus kwenye program zile, lakini kwenye tafiti ambazo zinaenda kuchagiza maendeleo ya nchi hii. Na kupitia hizo tafiti tumekuwa tunashiriki sana kwenye shughuli za serikali, lakini pia shughuli za wadau mbalimbali, ambapo na sisi tunatumia wataalamu wetu kwa ajili ya kutoa majibu ya zile changamoto ambazo zina wakabili. Lakini maeneo mengine ambayo ni muhimu ambayo tumekuja kuionyesha hapa ni upande wa kozi fupi. Tunatoa kozi fupi nyingi sana kwa ajili ya kujenga uwezo sio tu wa watumishi wa serikali, lakini pia wajasiriamali na kadhalika, kuwajengea uwezo kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Tuna kozi nyingi na kwenye banda letu kuna eneo maalum kabisa ambalo watu wakija watakuja kujua short courses ambazo kama nilivyosema zinaanzia upande kuanzia wa mambo ya biashara, ujasiriamali, ubunifu, sheria, upande wa utawala na management na maeneo mengine yote muhimu, lakini pia upande wa tehama. Kwa hiyo naomba tu ni wa encourage watu waje kwenye banda letu waweze kupata waelimishwe kuhusu hizo kozi zetu ambazo tunazitoa, ili nadhani watakapokuwa interested basi waje wajifunze ili na wao waweze kufanya shughuli zao kama kawaida. Lakini pia tuna kituo pia cha ushauri wa sheria ambacho ni muhimu. Sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tumeona ni muhimu sana kutoa pia ushauri wa kisheria kwa jamii kwenye maeneo yote muhimu ambayo yanagusa jamii. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kulipia huduma za kijamii na huduma za kisheria, kwa mfano kupata mawakili na nini, sisi tuna kitengo chetu ambacho ni kliniki ya ushauri wa kisheria, ambapo wanapokuja pale basi watapewa ushauri na namna ambavyo wanaweza kuhandle kesi ambazo zinawahusu, issue za migogoro ya ardhi, mambo ya mirathi, mambo ya ndoa na kadhalika. Ni maeneo ambayo hapa kwenye banda letu tumeweza kuja na hiyo huduma na tunaitoa hiyo huduma live. Kwa hiyo wale ambao wana changamoto hizo basi tunawakaribisha waje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia. Lakini pia tuna kitengo chetu cha kimataifaji na baraza la usajili ambalo tuko hapa, na kati ya mambo ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wadau wale waliosoma Mzumbe wote waje hapa wapate habari ya kuhusu chuo chao, lakini pia wajue mambo ambayo tunayafanya, ambalo ukiangalia kimkakati tuna mradi wetu mkubwa sana ambao tunataka kufanya kule Mbeya, mradi wa kujenga hostel za watoto wa kike. Ni mradi mkubwa, ni mradi wa kiubunifu ambao tumeona kwamba kule Mbeya kuna changamoto kubwa, na kwa hiyo tumedhani kwamba tunatumia maonesho haya pia kuwakaribisha alumni wote na wote wenye mapenzi mema na chuo kikuu chetu Mzumbe waje kwa ajili ya kutusaidia kuchangia. Tunategemea kujenga jengo la ghorofa 8 ambalo lina gharama ya kama bilioni 5.8, na sasa hivi tumeshaanza kampeni za kuchangisha. Kwa hiyo wale marafiki zetu na wote wenye mapenzi mema na wanamzumbe wote popote walipo, tunawakaribisha kwenye banda letu. Kwanza mje mpate elimu kuhusu huo mradi, Lakini pili muweze kuchangia. Lakini maeneo mengine ambayo tunajaribu kuyaonyesha kwenye banda letu ni bunifu mbalimbali. Kama nilivyosema kule mwanzoni, sisi tunapofundisha, kati ya maeneo ambayo tunayafundisha na kuyalea ni upande wa ubunifu. Kwa hiyo tumewapa nafasi wanafunzi wetu wale ambao wanasomea ubunifu kuja kuonesha bunifu zao mbalimbali, na tunafurahi katika maonesho haya tuna bunifu mbalimbali ambazo vijana wetu wamezileta, mmojawapo ukiwa ni ule wa kusupport namna ambavyo tuna automate mifumo ya jinsi ya kulinda rasilimali maji, lakini pia tumeautomate mifumo ya namna ambavyo madaktari na wagonjwa wanaweza kuexchange kuhusu habari za mgonjwa kwa kutumia mtandao na maeneo mengi mbalimbali. Lakini pia tuna maabara, tuna maktaba yetu ambayo ni ya kimtandao pia. Kwa hiyo niwaombe sana wote ambao mko njiani basi mje kwenye banda la Mzumbe ili mjionee maeneo ambayo wanafunzi wetu wanakuja kiubunifu na kuona kwamba namna gani ambavyo programu zetu ambazo tunazitoa zinaleta impact kubwa kwenye maisha yao. Na sisi tunachokifanya kwenye upande wa ubunifu, tunaruhusu vijana wetu waje na bunifu, lakini tuna kitengo au kituo cha kulea hizo bunifu ambapo baadaye tunawatengenezea sasa modeli za kibiashara. Kwa ajili ubunifu unapokuja bila kuwa na uendelevu au kuwa na sustainability, then ubunifu unakuwa hauna maana yoyote. Sasa sisi kama Mzumbe tuna wataalamu wa kutosha wa kusupport wanafunzi wote ambao wana ideas mbalimbali, tunawatengenezea models za kibiashara ili baadaye sasa waingize bunifu zao zianze kuwaletea faida na kuwaletea future. Kwa ajili tunaamini sisi kwamba ukiwa na kipaji basi natakiwa iwe shortcut kwa ajili ya kufikia kwenye mafanikio. Kwa hiyo kiujumla banda letu ni zuri, linapendeza, na nawaomba sana mje mtampaone, mje mjielimishe maeneo yote muhimu, mpate faida, lakini mpate pia huduma, lakini pia mje mchangie. Kama nilivyosema mwanzoni, sisi tuko hapa kimkakati. Kwa hiyo kuja hapa ni sehemu ya mkakati wa chuo, kwanza kufanya marketing, lakini pili kuhakikisha kwamba tunapata attention ya wadau wetu kwenye maeneo muhimu ambayo yanahusu Chuo Kikuu Mzumbe. Ni karibuni sana tena Chuo Kikuu Mzumbe, na ni chuo chenu, mjisikie huru, mjisikie mko nyumbani, na sisi tuko tayari kuwahudumia. Nawashukuru sana.